Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salatan wa salaman mutalazimain ila qiyam as-sa'a. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Yaqulu al-mawla azza min qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa Ramadhani umekurubia. Tumebakiwa na siku 17, 18 kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na kwa utukufu wake atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuweze kuufunga mwezi wa Ramadhani tukiwa na afya njema sote. Na Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi walioko mahospitalini, walioko majumbani na waliopo katika majumba ya ibada misikitini. Allah awape afya njema. Ndugu zangu katika iman, kama alivyotangulia kusema Imamu Mkuu Sheikh Suleiman hafidhahullah, khutba yetu ya leo tutazungumzia ayuha almuslimun istathmiru fi shahri Ramadan, enyi Waislamu wekezeni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunawekeza nini? Mitaji ipo wapi? Nini cha kuwekeza? Na kama unawekeza, unawekeza wapi? Na huyo unayemwekezea ni nani? Na baada ya kuwekeza nini kitachotokea? Matokeo yake ni nini? Tunakwenda katika sura ya 34 ambayo ni sura 7 aya ya 39. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, enyi Waislamu, chochote mtakachokitoa katika njia ya kheri, katika sadaqat mtakazotoa katika nyumba za Mwenyezi Mungu, katika sadaqat mmetoa katika madrasa za Kiislamu, katika sadaqat mmewasaidia watu wasiojiweza, katika sadaqat mmepata kuna jambo fulani la kheri lazima lifanywe, na wewe una uwezo angalau kwa uchache, fanya, Mwenyezi Mungu atakupa mbadala. Hiyo ni sura ya 34 aya 39. Unakwenda katika Suratul Baqara ambayo ni sura ya pili aya 273. Allah anasema, wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, khairi yoyote mtakayoifanya enyi Waislamu, hakika Allah anaijua. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tunawekeza wapi? Tunawekeza katika hii dunia kwa muda ambao wewe na mimi tupo hai. Usisubiri uombewe dua, usisubiri ufanyiwe sadaka. Ukiwa hai mwenyewe fanya, kwa sababu kila mwanadamu lazima aondoke duniani, vyovyote vile iwavyo na vyovyote vile itakavyokuwa, kila mwanadamu lazima aondoke. Lakini na hii dunia nayo lazima iondoke, sababu dunia imeumbwa na lazima dunia nayo iondoke, na kila kitu kilichopo duniani na mbinguni vitaondoka, atabakia yeye peke yake, kwa sababu Allah yeye ni Hayyul Qayyum alladhi la yamutu, Allah hafi. Lakini viumbe wote, wanadamu, majini, wadudu, wanyama, upepo, lazima hivi vitu vyote viweze kuondoka. Sasa Allah anasema wama tunfiqu min khairin, khairi yoyote muifanyayo Allah anaijua na anaiona. Kwa hiyo ndugu yangu katika Muislamu nakuomba Kwa kiasi ulicho nacho, unamiliki shilingi 200, toa sadaka shilingi 50. Unamiliki buku, toa jero. Unamiliki buku 10, toa buku 2. Hizi Mwenyezi Mungu anaziona. Unaweza kumsaidia mtu mkate, unaweza kumsaidia mtu ndizi ya kuiva, unaweza kumsaidia mtu kipande cha mkate, unaweza kumsaidia mtu kipande cha muhogo, unaweza kumnunulia mtu hata kofia, unaweza ukanunua umeme msikitini, unaweza ukanunua feni ikapuliza katika madrasa ya Qur'an, unaweza ukafanya jambo la aina yoyote. Ukamsikia kwamba kuna mtoto ambao hana uwezo, ni mtoto wa Kiislamu, umepata taarifa ana tatizo la ada, nenda katoe, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Umepata pahala ni msikiti, wanahitaji kisima, wanahitaji umeme, wanahitaji mazulia, wanahitaji kufanyiwa, nenda katoe. Wewe toa, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hizi mali zetu tulizo nazo sio zetu. Chukua mfano hapo mfukoni unamiliki 100,000. Kuna mwingine ana buku 2, mwingine hapa ana shilingi 10,000. Kila mmoja. Kuna wengine hata jero hapa mfukoni hamna nyinyi. Sawa? Lakini kuna watu wana majumba mawili, matatu, manne, matano. Kuna wengine wana biashara kubwa nyingi sana. Kuna wengine wana utajiri mkubwa. Wengine wana madaraka makubwa. Na ni Waislamu wenzetu na allowance zao ni kubwa, lakini habari ya kutoa haipo. Unajua nini? Hii mali ni ya nani? Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza masahaba. Abdullah ibn Mas'ud ibn Hudhali ibn Habib al-Hudhali al-Makki radiyallahu anhu, sahaba huyo anasema qala Rasulullah, Mtume alisema kuwauliza masahaba. Sikilizeni hili swali, Mtume aliwauliza masahaba na mimi ninakuulizeni hili swali. Mtume aliwauliza swali hili, ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi, ni yupi kati yenu nyinyi masahaba wangu mali ya mrithi wake anaipenda sana? Ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda? Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, hilo swali ulilotuuliza, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilaihi, hakuna mtu yoyote kati yetu isipokuwa mali yake anaipenda. Kila mtu anaipenda mali yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inna malahu, hakika mali yake mwanadamu anayeishi duniani, ma ni ile ambayo qaddamahu, aliyeitoa katika njia za khair. Umeitoa sadaka, umeifanya jambo lolote. Wa malu warithihi, na mali ya warithi wake, ma ni ile ambayo akharahu, ameibania, hakuitoa. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho. Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari katika kitabu Ar-Riqaq, babu ma qaddama min mali warithihi fahuwa lahu, hadithi ya 221. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii inatufundisha kwamba pesa tulizonazo mifukoni, tulizonazo majumbani, tulizonazo katika mabenki na tulizonazo salio katika simu, sawa, anytime ukidondoka warithi wanachukua simu. Na kuna warithi wengine pale pale anaitomoa ile hela kwanza, halafu ndio unatangazwa msiba. Kwa hiyo wekeza mapema ukiwa hai. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sab'un yajri ajrahun lil'abdi ma ba'da mautihi wa huwa fi qabrihi, matendo mema saba anayoyafanya Muislamu baada ya kufa kwake, thawabu zake zinaendelea akiwa kaburini. Sasa katika haya mambo saba, mimi na wewe tuko wapi? Kila mmoja ajiangalie, ajiweke wapi. Umeshaanza, endelea. Hujaanza na una uwezo, fanya. Huna uwezo, unatamani, angalau kutamani. Mambo saba, yani wewe baada ya kufa thawabu zinaendelea. La kwanza, Mtume akasema, man allama ilman, ni yule ambaye amefundisha elimu, kafundisha elimu ya dini ya kumtambua Allah na mtume wake, akajua haki ya Allah, akajua haki ya mitume wote, akawajua malaika, akaijua akhera, akaijua dunia, na akamwabudu Allah, akayaacha mabaya na akayafanya mema. Huyu mwalimu ambaye ndio amemfundisha huyu mwalimu, kila mtu anayetoka kwake thawabu zinaendelea. Huyu wa kwanza. Wa pili, au ajara nahran, ama ametengeneza maji. Mtume alikuwa anazungumza wakati ule walikuwa na uwezo wa kutengeneza pahala penye maji, yakaletwa pahala ambapo watu wakanywa maji, au akatengeneza maji watu wakawa wanakunywa maji kwa gharama yake yeye, hata baada ya kufa ule mfereji hata kama hautoendelea, yeye thawabu zinaendelea. Watatu, au hafara bi'ra, au amechimba kisima. Akaenda msikitini akachimba kisima, akaenda kwenye madrasa ya Qur'ani akachimba kisima, ama akachimba kisima nyumbani kwake yeye. Kile kisima anatumia yeye, lakini nje kuna koki, watu wanakunywa bure, wanachota bure, umeme na gharama ya kusafisha kisima na gharama ya uchimbaji, kila kitu ni yake yeye, hata baada ya kufa. Hata kama kisima kitakauka, zile thawabu zinaendelea. Jambo la nne, au gharasa nakhlan, ama amepanda mtende. Ule mtende watu wakawa wanakula, wanafaidi nao. Mtume ametaja mtende, mpapai, mchungwa, ama amepanda mananasi, ama kwa watu wa Kigoma kule nyumbani tunasema amepanda mgazi, nyie mnaita mchikichi, sisi wenyewe tunaita mgazi. Akapanda mchikichi, akawa watu wanapata mawese pale, mafuta, anapata thawabu. Au bana masjidan, ama amejenga msikiti. Inawezekana hakujenga msikiti wote, lakini ametoa simenti mfuko mmoja, ametoa mfuko mmoja wa gypsum, ameleta ndoo moja ya mchanga, ameleta roli, ama ametoa shilingi 1000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Huyu amejenga msikiti. Mtume akasema au waratha mushafan, ama akawarithisha watu misahafu, akanunua misahafu akaiweka katika madarisi za Kiislamu, akaiweka katika misikiti, hata baada ya kufa huyu thawabu zake zinaendelea. Mtume akasema wa mwisho wa saba, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da almauti au ba'da mautihi, ama akimwacha mtoto mwema atakayekuwa akimwombea dua baada ya kufa kwake. Rawahu Abu Nuaim fil Hilya rahimahullah. Sasa katika haya matendo saba, wewe na mimi tupo wapi? Ndugu zangu, tuanze kuwekeza katika mwezi wa Ramadhan. Min huna nabda, tuanzie hapa. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qiyama aya ya 13. Suratul Qiyama ni sura ya 75. Allah anasema yunabba'ul insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhara, mwanadamu ataambiwa wakati roho inatoka, ataambiwa wakati roho inatoka, bima, matendo ambayo qaddama, aliyoyafanya ni mema ni mabaya, anaoneshwa. Ama kuna matendo ambayo angekuwa hai angeyafanya, huwa anaonyeshwa. Ndugu zangu katika imani, mtu roho inapomtoka, skrini ile ya duniani inafungwa, anaonyesha skrini ya akhera, anaona live tangu alipobaligh, tangu alipovunja ungo, alitembea wapi, alipita wapi, alifanya nini, anaoneshwa. Na kunakuwa kuna mijengo miwili pale, kuna mjengo wa peponi na mjengo wa motoni. Kama ni mtu mwema anaona mjengo wa peponi, na wale wafanyakazi wa peponi mahurul ain wanamsubiri kwa hamu, wanamsubiri kwa hamu. Na malai anawasikia mahurul ain. Mtume anasema mahurul ain huwa wanasema mleteni haraka, kama ni mtu mwema. Lakini kama ni mtu muovu, ni mtu wa motoni, anawasikia wale jamaa walinzi, askari magereza wale, mazabania wa motoni wale, Ambia jamani, mleteni huyu, mbona mnamchelewesha? Mleteni huku. Jamaa ambao wameandaliwa tu, wao kazi yao ni kupiga na kudunda, kwa sababu mwanadamu aliambiwa aache mabaya hakuyasikia. Kwa mfano, mashekhe mbalimbali wanatuambia jamani, tuache mabaya. Mitume walipita, walikejeliwa, walitukanwa, walinyanyapawa, walipewa majina yasiyokuwa yao. Na leo vile vile mashekhe, darsa mbalimbali, khutba mbalimbali, mawaidha mbalimbali, misikiti mbalimbali, vijijini, wilayani, tarafani, mikoani, duniani, mashekhe wanasema, lakini bado kuna watu wananyanyapaa. Yani anamuona kama shekhe huyu anababaisha. Huwezi kuyaamini haya, subiri ufe. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i arrasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika iman, tuwekeze katika mwezi wa Ramadhani. Katika Sahihu Muslim, hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya 2699, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man nafasa an mu'mini kurbatan min kurabi dunya, atakayemsaidia Muislamu mwenzake jambo zito, tatizo, amemwambia hakumwambia, tatizo akamsaidia, akamuwezesha katika matatizo ya dunia, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, huyu Muislamu aliyemsaidia mwenzake mazito hapa duniani, Mungu naye atamuondoa katika mazito. Ndugu zangu, siku ya Kiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Umemsaidia ndugu yako hapo, kwa mfano ana kodi ya nyumba, kakueleza una uwezo ama huna uwezo, una uwezo wa kumwambia mtu akamsaidia. Amekwambia mtu ana tatizo, anaumwa kwa mfano, anaomba dawa, pesa akanunue Panadol, ama anauguliwa na ni kweli unajua, ama ana dhiki, ama unamsaidia chakula. Kwa mfano mwezi huu wa Ramadhani unamsaidia mtu anafutari vizuri, anakula dako vizuri, yeye na familia yake. Wallahi, kama Allah angekuonyesha nini ulichokifanya, ungeliweza kutoa mali yako. Mtume akaendelea tena sallallahu alaihi wasallam, waman yassara ala mu'sirin, atakayemfanyia wepesi mtu ambaye mambo yamemzidia. Inafika pahala mtu anafikiria, mimi ninadaiwa, nitafanya nini? Anabadilisha njia, anazima simu, anasingizia uongo, anadaiwa, hana uwezo. Akapata taarifa, jambo zito sana, ama akaambiwa na mwenzake, bwana samahani, nakueleza ukweli, mimi ninadaiwa kiasi gani, kiasi fulani, insha Allah hiki hapa, ama katika hicho kiasi bwana, mimi nitachangia kiasi fulani. Mtume anasema yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah naye atamfanyia wepesi hapa duniani na akhera. Mtume akasema tena sallallahu alayhi wasallam, man satara musliman, atakayemstiri muislamu mwenzake, anataka kudhalilika kwa jambo, akadhalilika kwa jambo fulani, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, naye huyu bwana aliyemstiri muislamu mwenzake Allah atamstiri duniani na akhera. Mtume akaendelea kusema tena, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu husimama na mja wake katika mazito yake, ikiwa huyu mja alipata kuwasaidia wenzake. Ndugu zangu katika iman, Waislamu popote mtakapokuwa, mtakapofikiwa na hutuba hii, tusaidiane. Wewe unaisaidia, unawekeza, unawekeza. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa Ramadhani salio lake ni kubwa sana, credit zake ni kubwa mno.
MB, tuongeze MB, tufungue data, andaeni iftari kwa ajili ya kuwafuturisha watu. Lakini katika yote hayo hakikisheni mnamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi anaisimulia Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu. Zaid ibn Khalid anasema qala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man, Muislamu yoyote, mwanamume mwanamke, kijana mtu mzima, Mwarabu, Mwafrika, Muhindi, Msomali, Mzungu, Mchina, man, Mnyaturu, Mnyakyusa, man, Masai, Muha, Manyema, Mbembe, man, Mchaga, yoyote Muislamu, fattara saima, atakayemfuturisha mtu aliyefunga. Mnanisikia vizuri sana Waislamu wenzangu. Atakayemfuturisha, fattara, atakayemfuturisha saima, mtu aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, huyu aliyemfuturisha mwenzake analipwa malipo na Allah mfano wa yule aliyefuturishwa, ghaira annahu la yanqusu min ajrihi min ajri saim, isipokuwa huyu mfungaji huyu aliyefuturisha, yes ndio ametoa, huwa hapungukiwi na chochote. Na huyu aliyefuturishwa huwa hapungukiwi na chochote kwa kufuturishwa. Ni kweli umepewa daku ya mwezi mzima, umepewa daku ya iftari ya mwezi mzima, thawabu yako haipungui chochote. Na yule aliyetoa kwanza anapata zake, lakini analipwa thawabu ya mtu mzima. Sasa angalia, umewafuturisha mtu ana familia watu watano, watu sita. Sasa unaangalia watu sita, kila mmoja thawabu zote umepewa wewe mfuturishaji. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi ipo katika Sunan Tirmidhi, kitabu Siyam, babu ma jaa fil i'tikafi idha kharaja minhu, hadithi ya 807. Kwa hiyo tunafundishwa ndugu zangu katika imani, tuanze kufanya mahesabu sasa hivi. Ngano, unga wa sembe, mafuta ya kula, tambi, majani ya chai, sukari, chumvi, kuni, mkaa, gesi. Angalia uwezo wako, unaweza kumfuturisha mtu kwa siku ngapi? Unaweza kumfuturisha mtu kwa siku ngapi? Bwana samani, salamu alaykum Sheikh. Samani, ni mimi na wewe, una watu wangapi? Mimi bwana, kwa nini umeniuliza hili swali? Kwani vipi? Siku zote unapotaka kusaidiwa acha jeuri. Maskini wengi jeuri. Kwanza maskini huna kitu, hujala, alafu unakuwa na mdomo mwingi sana. Si sahihi maskini kuwa jeuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawm alqiyama wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Watu wa aina tatu, sikiliza vizuri hiyo hadithi katika Sahih Muslim. Watu wa aina tatu Allah hatowajali. Maana yake ni kwamba kwa Kiswahili cha nyinyi wa Tanzania wabongo mnasema Allah atawapotezea. Maana yake mtu anayekupotezea ni mtu ambaye hakujali. Yaani wewe unashughulika naye anakupotezea tu. La yanzur ilaihim, Allah hatowajali, wala yuzakihim, wala hatowafutia madhambi, wala hum adhabun alim, wana moto mkali. Wa kwanza, shaykhun zani, mtu mzima mzinifu, jitu zima, jibaba jibabu, bibi, mama, yani ni hatari. Yani watu wameshamgeuza yeye smartphone mama. Yani mama mwanamke anageuzwa smartphone. Hili libabu nalo ndio limekuwa kama simu ya Mchina. Yani linakuwa, yani jitu zinifu. Ndugu zangu katika imani, watu wazima, acheni uzinifu. Hamna adabu. Mtu mzima, mtoto ni mjukuu wako. Anasema unasemaje dada? Mjukuu wako huna adabu, huoni haya? Hata ibilisi anaona haya kwa huyu. Sheikhun zani, mtu mzima mzinifu. Wa pili, wa malikun kadhab, kiongozi mwongo. Hawa wamejaa duniani kibao. Katika watu ambao ni waongo duniani ni viongozi. Rasulullah, hadith katika Sahih Muslim. Watatu, ailun mustakbir, maskini jeuri, hajanywa chai, Mfukoni hana jero, lakini jeuri. Acha jeuri usaidiwe. Sasa anakuuliza una watu wangapi? Mimi na watu watano. Naambia sawa. Sheikh, nakuomba tutafutane kwenye tarehe 27, 28 Shaaban, nitafute ama nitakutafuta. Ina maana ameshafanya mahesabu. Mnakutana kilo 5 mchele, kilo 5 unga wa sembe, kilo 5 unga wa ngano, kilo 5 maharage, sijui kilo 5 sukari, sijui mafuta, kidumu kile kidogo. Anakufuturisha wiki nzima. Mwingine anakupiga mwezi mzima. Chukua kigunia hicho, chukua kisado, chukua kisado, mwezi mzima. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa kuwekeza, wekezeni. Tatizo Waislamu inapofika kwenye sadaka mnabana. Wapo Waislamu wachache mno na huwezi kuwajua, Allah anawajua. Wanamume kwa wanawake wanatoa sana sadaka, sana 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 sana. Allah awaweke, awafutie madhambi yao, awafungulie biashara zao. Ndugu zangu katika imani, chukulieni zulia kama ile la msikitini. Ili zulia limeoza, limekwisha. Mimi nina darsa pale msikiti mmoja Kariakoo kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kuna msikiti mmoja Kariakoo limewekwa zulia. Lile zulia ukikanyaga kama unakanyaga slesi ya mkate, sponge. Imamu ananiambia ule msikiti amenunua milioni 10 zulia. Mtu mmoja anamwambia Allah, ukipenda usipopenda utanipeleka peponi. Ndugu zangu katika imani, msisubiri kuombewa, kalale pahala pema. Kaburini kuna pema? Kakudanganya nani? Asalala, haiwezekani, haitowezekana. Kaburini hakuna kupumzika. Wallahi utapumzika kaburini kwa matendo yako mema. Bas, man amila saliha falinafsihi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Anayefanya matendo mema anaifanyia nafsi yake, na anayefanya mabaya anaifanyia nafsi yake, na Allah hatomdhulumu mja wake. Hadithi inayofuatia, ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani tuwekeze. Falnukthiru min as-sadaqa, tasaddaqu ayuha almuslimin, ayuha almuslimun, tasaddaqu ala as-saimin, tasaddaqu ala as-saimin, akthiru min as-sadaqa, akthiru min as-sadaqa, fas-sadaqatu tarfa'u al-balaa was-sadaqa tadfa'u al-jawaih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume anasema siku moja Anas ibn Malik yupo nyumbani kwa Mtume, anasema aliulizwa swali, qila, lilitoka swali kwa mmoja wa masahaba. Nisikilizeni vizuri Waislamu mnaonisikiliza katika msikiti huu wa Mtambani na watakao kwenda kusikiliza khutba hizi mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ayu sadaqati afdalu, ni sadaka gani ina fadhila kubwa sana, ina thawabu nyingi sana, ina kheri nyingi sana? Nisikilizeni Waislamu wenzangu. Mtume akamwambia sadaqatun fi Ramadhan, sadaka itakayotolewa katika mwezi wa Ramadhan. Rawahu Tirmidhi, hadithi ya 663. Hapa tunapata fundisho kwamba sadaka katika mwezi wa Ramadhani ina fadhila kubwa sana. Ndugu zangu, tutoe sadaka, tuwekeze katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, wale wenye uwezo, angalieni misikiti, angalia zulia kama hili, sijui na miaka miwili miaka mitatu, ule msikiti pale kwenye ile darasa ninalofundisha Kariakoo baada ya asiri, kwa kukaribisha, yani unakalia hata ukisujudu kama umesujudia mkate. Lakini kuna msikiti mwingine subhanallah, limewekwa zulia zuri zuri la kifahari zuri, msikiti mzima, na chini kumewekwa sponge. Watu wanaombia Allah na kuomba uniite katika mambo yako mema. Mimi na wewe tumefanya nini? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Katika kheri kama hizi washindane, tusishindane katika ligi.
Msishindane katika mambo ya kipuuzi. Waislamu wenzangu, mnashughulika na mambo ambayo ya ajabu, hayana maana. Kwa hiyo tujitahidi sana sana. Wanamume, msikubali kushindwa na wanawake. Fatanafasu fi sadaqat, shindaneni katika sadaqa, shindaneni, shindaneni, kila mmoja afanye mwenyewe. Nyosha mkono unachoweza, mwangalie mmoja. Lakini katika hili nimalize la mwisho. Katika sadaka zote, Waislamu mna tabia moja, mnawasahau maimamu wenu. Mimi sio imamu wa msikiti wote na wala sihitaji kuwa imamu. Mimi ni daiwaka tu katika misikiti. Na kwenda kwenye msikiti ni daiwaka. Ana moski ukiniita mimi nakuja kama nina time. Mimi ni daiwaka. Na kuambieni nyinyi Waislamu na kunyosheni vidole, kidole. Maimamu wenu nyewe mnawabania sana. Walimu wenu wa Qur'ani mnawapuuza sana. Mashehe wenu mnawaacha nyinyi sana. Juzi nimekuta madrasa moja. Madrasa ninavyoijua hii ilikuwa haina feni. Nyumba ile ile ina umeme, lakini madrasa haina umeme, watoto wanatoka jasho, na jasho lenyewe la Dar es Salaam. Waislamu wenzangu, kila mtu anataka AC kaburini. Angalia hapa hizi feni Mtambani, karibu ni feni 8 hizi kwa upande wa kina baba, kuna feni 16. Hii yote angalia, ni umeme unaondoka. Hii feni haizunguki kwa sababu ati Mtambani kuna wacha Mungu, haiwezekani. Feni inazunguka kwa sababu ya umeme. Hela. Acheni kubana, mnabana sana. Halafu ndugu zangu katika imani, nyinyi viongozi wa misikiti, wanapotokea watu wa kheri kutaka kuwasaidia, acheni jeuri, mwambieni mtu afanye kazi yake aondoke. Sadaqa. Nyie vijana nyinyi, usijioni kwa sababu wewe ni kijana. Vijana wengi mna hela, lakini mnabana sana, mnabana sana. Toeni sadaka, toeni sadaka, toeni sadaka. Angalieni hii showroom iliyoko hapa Mtambani. Zamani wakati wa maswahaba na Mtume, hii ndio iliyokuwa punda, ndio iliyokuwa punda. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu katika mwezi wa Rajab uliopita ametoa ngamia 300 kwenda Tabuk, kilomita 778 kwa ajili ya Allah. Akanunua kisima cha dirham 35,000 kwa ajili ya Allah. Akanunua ardhi ya wakfu. Leo hii mwaka 1442 2021 imejengwa hoteli ya kisasa 5 star na serikali ya Saudia, jazahallahu khairan. Ile ni ardhi imeandikwa wakfu Uthman ibn Affan. Hoteli ile chini kuna maframe zaidi ya 30, kuna ghorofa karibuni 5. Alinunua wakati wa Uthman, wakati wa uhai, akampa Allah. Hayupo. Nyie mmefanya nini? Ndugu zangu katika imani, usimchunguze mwenzio, jichunguze mwenyewe. Kabla ya kumwangalia mwenzio kaoga hajaoga, jiulize wewe mwenyewe una wiki ngapi hujaoga. Kabla ya kumsikiliza mwenzio ana harufu gani kinywani, wewe mwenyewe kinywa chako kina harufu gani? Kabla ya kumwangalia mwenzio ni mwema si mwema, wewe mwenyewe jichokonoe. Kabla ya kumsuta mwenzio, watu wa Kigoma wanasema kabla ya kumsusubika, kwanza jisusubike mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, wekezeni, wekezeni sadaqa na kuombeni Ramadhani hii leo. Ramadhani 11 12 inaondoka, Shaaban hiyo hapo 11 12, Ramadhani imebakia siku chache mno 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 mno. Ndugu zangu katika imani, watu wenye uwezo, ingizeni furaha katika nyumba za watu wa chini, ingizeni futari, ingizeni daku. Halafu kuna wengine mfanye timing, kumi la mwisho, kumi la mwisho, Lailatul Qadr, ambapo lile salio linakuwa ni hatari, khairu min alfi shahr. Fanya timing, ingia katika nyumba, mvishe baba mwenye nyumba, sio mpeleke dukani umnunulie nguo, hapana. Unampiga mzigo mpaka ule mzigo unamvuruga. Ndugu zangu katika imani, Haya maneno ninayasema yanaonekana ya kawaida, lakini fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Surat Ghafir aya 44. Mtanikumbuka haya ninayokuambieni. Mitume waliyasema hayo, Qur'ani ikasema, mpaka leo ipo. Aya hii haitaondoka mpaka kiyama kifike. Kila shekha akikumbuka hii aya atakwambieni, mtanikumbuka haya ninayokuambieni, lakini mimi ninakabidhi jukumu langu kwa Allah. Fatanafasu fil khairat, tanafasu fil istithmar, shindaneni katika mambo ya kheri, shindaneni katika kuwekeza. Allah atufutie madhambi yetu, atuondolee mazito yetu. Allah atuondolee maradhi katika nchi ya Tanzania, na ayaondoe maradhi katika nchi jirani ya Tanzania, na ayaondoe maradhi duniani kote. Tunamwomba Allah wagonjwa popote pale walipo awaponye. Allah, maradhi ya korona yamekuwa ni mazito, hayawezi kuondoka isipokuwa ni wewe Allah. Wazungu wamekaa ndani, Waafrika wamekaa ndani, lakini Waafrika hawana cha kufanya, wako taabani, jumlisha taabani division 0.0. Hakuna wa kutusaidia, ni wewe Allah. Allah, wewe ndio utakaotusaidia Allah, wewe ndio utakayetunusuru na korona, wewe ndio utakayeondoa korona, wewe ndio utakayemkamata korona na uweze kumdhibiti korona ili waja wako tubakie salama. Allah, tunakuomba tuweze kusali katika misikiti kwa sawasawa ya Rabbi, tusali tarawihi sawasawa ya Rabbi, misikiti ambayo nchi nyingine ambazo wanatarajia kusali tarawih kwa kuogopana. Allah, ondoa maradhi haya kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Allah, sisi tuna madhambi, waja wako wote, waja wako tuna madhambi. Sisi viongozi wa dini tuna madhambi, viongozi wa nchi wana madhambi, raia wa nchi duniani wana madhambi. Ni wewe utakaotufutia ya Rabbi madhambi yetu. Tufutie madhambi yetu Allah, tuondolee mazito Allah, tuondolee mazito. Al-Ahadu Samad, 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 Al-Ahadu Samad. Ya Samad ya Allah, ya Samad ya Allah, ya Ahad ya Allah, ya Hayy ya Qayyum ya Allah, ya Dhal Jalal wal Ikram ya Allah, ya Dhal Arsh al-Majid ya Allah.